Sikiliza kijana, nina familia kijijini inaishi kupitia hii biashara, alafu wewe unakuja tu na utaratibu wako, unakuja kunitia loss kwenye biashara yangu.
Basi kila kitu kitaenda sawa. Kama nilivyokuambia kijana, mimi nina gari mbili.
Yes.
Moja ndio ile unaoiona pale, na nyingine kuna dereva niliyomkabidhi anaiendesha. Lakini yule kijana bana ni msumbufu sana.
Labda mimi nikuhakikishie bosi, nitafanya vile unavyohitaji.
Okay, sawa. Na imani utanifurahisha sana kama utaenda vile unavyotakiwa. Kwa sababu kijana, duniani au katika maisha kinachombeba mtu ni uaminifu. Ukishakuwa mwaminifu kila kitu kinaenda sawa.
Ni kweli.
Ndiyo. Kwa hiyo ukishakuwa mwaminifu hamna kinachoshindikana kwenye maisha. Kwa hiyo labda nikwambie tu kitu kimoja, unachotakiwa wewe ni utekelezaji. Vyeti vyako vyote nimepitia na vigezo vyako vyote nimejiridhisha.
Labda na mimi nikuaminishe bosi. Naomba uniamini, nitafanya kazi kiasi kwamba hata wewe utafurahi.
Na mimi nitapenda sana kama utanifurahisha.
Asante.
Maana ukinifurahisha nina imani tutaendelea kufanya kazi kubwa zaidi ya hii.
Ni kweli.
Kwa hiyo hapa fanye mimi nitakupigia simu.
Sawa.
Kwa sababu mawasiliano umeniachia, acha nimpigie simu yule dereva, niongee naye ili nimwambie ailete ile gari. Then nitakapofika nitakupigia simu ili nije nikukabidhi ile.
Asante, asante sana.
Basi sawa kijana.
Asante sana.
Sawa sawa. Haya bana. Karibu.
Asante.
Uwe na safari njema.
Sawa.
Sawa sawa.
Mama, shida nini? Mbona uko hivyo? Mbona kama unawaza sana? Unafikiria nini mama? Mbona uko hivyo mama? Shida nini?
Yaani wewe acha tu mwanangu. Yaani Kikoti ananiumiza sana kichwa. Tena ananivuruga, tena ananichanganya kabisa. Yaani nashindwa kuelewa. Amepatwa na nini Kikoti huko mjini? Eh?
Mama, asikuumize kichwa sana kwa sababu yule ni mtoto tu unamsumbua. Atakuja atakaa sawa tu. Akili zake
Hivi anaweza akakaa sawa kweli?
kwa kuhusu Kikoti wala usijali mamangu, atarudi tu yule. Ndo kinakuweka hivyo kumbe mama.
Yaani ananichanganya kabisa jinsi nilivyopata shida mimi maisha haya. Nimehangaika mimi kumsomesha.
Leo amepata elimu, yuko mjini, yuko sio kijijini tena. Amenidharau kabisa, amedharau, akumbuki kama huko kijijini kaacha mama, kaacha dada, kaacha yani kaacha kila, yani amefika huko mjini ndo amefika kabisa. Hajali wala nini.
Basi mama usijali. Ye hayupo lakini mi nipo. Kidogo ninachokipata tutagawana hicho hicho mwanangu, mamangu.
Yaani mimi naumia sana, naumia sana. Yaani naumia.
Usijali mama. Kila kitu kitakuwa sawa. We tulia. Maya rafiki yangu.
Niambie.
Mi nimekuja hapa nia na mazumuni ujaribu kunielekeza huyu mdogo wangu nimfanyeje?
Kikoti.
Kikoti yani amekuwa haeleweki, amekuwa yani hasikii, mjeuri. Sio mwambie kitu akuelewe. Sio mtu wa kutujali sisi unavyotuona hivi. Sio mtu wa kutusikiliza kwa chochote tutakachomwambia.
Yaani rafiki yangu sijui hata nikwambieje. Na ukiangalia mdogo wako alivyompendelea wazazi wako, wamemsomesha kuliko hata wewe. Leo hii anakuja kuwafanyia hivi kweli?
Yaani Kikoti. Kakikoti akaka tuishinyaga nako onu hamandu henaho angui haha kaja mjini kakabile kadoshi.
Leo hii anakuja kuwafanyia hivi kweli? Yaani kwa kweli inasikitisha mno.
Yaani nashindwa hata niseme nini. Yaani ukimpigia simu anaweza asipokee au akipokea anachokujibu tena usimwambie swala la hela. Ukimwambia swala la hela tena utapata mpaka matusi. Yaani nyinyi wenzetu tunashangaa mnaishi maisha mazuri huku. Yaani kama sio kijijini. Kijijini ukamiliki nyumba kama hii. Hey.
Kusema ukweli rafiki yangu, mimi pacha wangu namsifu mno. Yaani ametuwekea mazingira mazuri. Huwezi amini sisi kila mwezi anatutumia hela. Na mimi mwenyewe nina mpango, yani hapo unaponiona na maandalizi ya kuelekea kwako mjini. Lakini shoga yangu nitakuja kukuaga basi usihuzunike.
Usiondoke bwana, mpaka na sisi tufanikiwe maisha.
Nisikilize nikwambie kitu. Huyo mdogo wako dunia itakuja kumfunza. Asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Ipo siku utakuja kuniambia. Wewe mwache.
Baby, kama nilivyokuambia, mamangu ana shida sana. Ile 300,000 uliokuwa umenipatia haijatosha chochote. Nilikuwa naomba unisaidie hata 500,000 tu.
Usijali. Yaani kuhusu pesa nipo tayari kutoa hata zaidi ya 500,000 kwa sababu yako.
Kweli?
Mama. Mama.
Shomera mwanangu.
Pole mama.
Asante mwanangu. Shomera mwanangu.
Mama.
Mpigie kakako simu mwanangu. Naumwa sana mwanangu. Naumwa sana mwanangu.
Pole mama.
Pigie kakako simu mwanangu Shomera.
Pole mama, utapona.
Si mwanangu.
Subiri nimpigie.
Aje haraka sana. Naomba mwanangu.
Pole mama, pole. Ngoja nimpigie simu. Pole mama.
Ndio maana nakupenda. Mbona rudisha simu si upokee?
Ni sister wangu, najua kwa muda huu atakuwa hana cha maana cha kuzungumza.
Au ndio mara wako wanakupigia hapa? Pokea hiyo simu.
Ina maana uniamini?
Sio sikuamini, pokea. Kwani mimi si ndo nimekuruhusu hapa au?
Halo? Niko poa, niambie.
Safi, nilikuwa nakwambia hivi, mama huku hali yake mbaya na tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, tumeshindwa kumsaidia kwa chochote.
Tutumie hata 20,000 au 30,000 tumpeleke hospitali.
Ina maana umesikia sasa hivi nafanya kazi benki, si ndio? Ina maana sasa hivi umesikia nafanya kazi benki.
Kikoti, huyu ni mama yetu, alafu anaumwa. Tutumie hela tumpeleke hospitali. Unanijibu kama hivyo Kikoti, mdogo wangu?
Usifanye hivyo Kikoti, tusaidie. Tumpeleke mama hospitali. Mama hali yake ni mbaya, unajua mbaya. Na hakuna kutusaidia zaidi yako wewe.
Nisikilize. Wewe ndio uko naye karibu na ni mama yako huyo. Mimi simjui, sawa?
Halo? Halo? Pole. Pole mama. Pole mama.
Shika mwanangu. Shika mwanangu.
Mama.
Nakupenda sana mwanangu. Nakupenda mwanangu.
Nakupenda pia mama. Kasema tumsubiri kidogo. Usijali mama, utapona, sawa? Unatoka jasho hivi. Pole mama. Subiri nikuletee. Utulie mama, eh?
Chote.
Najua hii. Ungenisikiliza ujue nataka ya
Hana cha maana, sasa atakuwa anataka kunisumbua. Napenda sana.
Sawa, mimi nimekuelewa. Na mwenyewe nakupenda pia.
Kikoti.
Naam boss.
Yaani kumbe wewe ni mpumbavu kiasi hiki. Yaani nimekukabidhi gari yangu kwa ajili ya kuja kufanya upumbavu unaofanya hapa.
Samahani boss. Nilipitia tu hapa mara moja.
Nisikilize. Gari yangu nilikukabidhi kwa ajili ya kufanyia biashara na sio kufanya upumbavu unaofanya hapa. Unanisikia vizuri? Hapo unaanza kuchezea chezea watoto wa kike hawa watoto wadogo tena watoto wa shule. Wewe si mtoto wa shule huyu.
Naomba unisamehe bosi.
Kijana, naomba ujiangalie sana. Hii dunia hii utakuja kuozea jela. Sawa?
Koti. Si unaniambia gari ni la kwako hili?
Alikwambia ana gari mpuzi, wewe una gari umeitoa wapi? Nisikilize. Sina muda wa kupoteza hapa kuongea na wewe tena. Kilichonileta hapa nahitaji ufunguo wangu wa gari.
Bosi.
Nimeshakwambia ninachohitaji hapa ni funguo zangu za gari.
Lakini bosi,
Toa nguo. Bosi kitu gani? Ingia gari yangu. Ingia.
Hello. Ninaomba niletee bidhaa, nimepungukiwa dukani kwangu.
Yaani baadaye.
Ngano mifuko miwili, nadhani na sukari mfuko mmoja. Okay. Haya, poa basi. Sawa. Karibu.
Habari yako dada?
Salama. Karibu.
Asante, samani. Nilikuwa naomba kazi
Kazi gani?
kama ya kuuza dukani, naweza na ni mzoefu pia. Yes, nishawahi kufanya na ni mzoefu.
Sasa nawezaje kukuamini kiurahisi hivi na kukabidhi biashara yako?
Kuna sheria ambazo tunaweza tukazifuata na ukanikabidhi kisheria, haina shida.
Okay. Swala lako nitalifanyia kazi.
Kwa hiyo kesho nije kesho asubuhi.
Labda unikie namba yako afu nitakupigia.
Pole. Pole mama. Pole mama, utapona tu, Mungu atakujalia, utapona. Pole mama, pole. Utapona tu, Mungu atakujalia, utapona. Usijali mama yangu, utapona.
Kikoti,
Naam bosi.
nipatie daftari la mauzo.
Karibu mama.
Kikoti, ninachokiona kwenye daftari na vitu vilivyopo dukani ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukanieleza?
Bosi, sikuelewi. Sijui unamaanisha nini.
Hivi hawa watu wote hao uliowakopesha hawa wote unawakumbuka? Eh?
Nimeandika kwenye daftari bosi, na watarejesha.
Na kipindi mimi nakuajiri hapa dukani nilikwambia mimi nakopesha? Siku nakuta na ile daftari, uliona kuna watu wameandikwa kama nimewakopesha?
Hapana bosi.
Sasa kwa nini unajiletea utaratibu wako kwenye biashara za watu? Sikiliza kijana, nina familia kijijini inaishi kupitia hii biashara, alafu wewe unakuja tuna utaratibu wako, unakuja kunitia loss kwenye biashara yangu.
Lakini bosi, wote niliowakopesha watarejesha.
Oh, sasa nisikilize, ninaomba utoke, na taarifa zako zote ninazo kwamba wewe unahonga wanawake hapa mtaani na unakopesha bila sababu za msingi. Hivi unafikiria hili duka mimi nilikuja kuleta hapa mtaani kwa ajili ya hao wanawake zako, si ndio?
Lakini bosi, wote watarejesha, na hiyo tabia mimi sina kabisa. Unajua ni watu tu wanazungumza, lakini mimi sina hiyo tabia.
Kipindi unakuja kuomba hapa kazi, ulipokagua ile daftari ulikuta kuna mtu nimemkopesha? Kijana, sikiliza. Nina watu wananitegemea kijijini, nina ndugu zangu wanaishi kupitia hii biashara. Na nimefungua hii biashara, usifikirie mimi kimchezo mchezo, si ndio? Ninataka uondoke.
Lakini bosi, nilikuwa sijui kama ukopeshaji.
Hivi nisikize nikwambie kitu kijana.
Please, sitorudia tena, naomba unisamehe kweli.
Ninaomba utoke. Biashara yangu mimi na wewe imeishia hapa. Siwezi kupata hasara, kuendelea kupata hasara na masuala ya kipumbavu kama haya. Toka!
Lakini bosi, nafikiria nitaenda wapi? Sina kazi bosi.
Kaka, ninaomba utoke. Toka, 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 toka.
Lakini bosi, sitorudia tena.
Nisikize nikwambie kitu. Ninaomba utoke. Sina biashara yoyote na wewe. Na usifikirie utapata senti yoyote kwangu. Nimeshamaliza. Toka kaka, toka. Binadamu bwana. Yaani unamfadhili lakini malipo yake ndo haya. Lakini hili ni funzo kwangu. Sidhani kama nitakuja kufanya mistake tena kama hii.
Njoo, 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 njoo. Toka, nimesha kuona. Toka nje. Njoo, njoo, njoo. Njoo, njoo, njoo. Umenizoea sana wewe. Toka huko nje bwana. Pumbavu. Wewe unang'ania ndani hii nyumba kwako hii.
Lakini bosi, kwani tunazalishana kama hivi?
Bora tuzalishane. Na haya yote umeyataka mwenyewe. Kinachokufanya unikimbie kila siku ni nini?
Nilikuwa ni ubize tu na sio kukimbia.
Ubize.
Ulikuwa ni ubize tu hapo.
Busy. What kind of business? Wewe unataka kuniambia ni kazi gani unatoka saa 11 alfajiri unarudi saa 8 usiku? Miezi 6 bila mapumziko. Don't kid me. Sikia nikwambie. Nimekuja nataka pesa yangu ya miezi 6. Unless otherwise nitazuia vitu hivi ndani. Kwepa. Unafikiri mimi taarifa zako sina? Unapata pesa, unahonga watoto wa kike, hasa wanafunzi wadogo wadogo, utafungwa. Acha upumbavu.
Lakini bosi, nipatie nafasi nyingine. Mimi nakuwa
Siwezi kukupa muda mwingine. Dogo. Hivi vitu vilivyomo humu ndani vyote navizuia. Uchukui kitu hata hiki. Alafu ndo utaniona mimi mwenda wazimu. Get out of my sight.
Potea. Wewe unajua nyumba mimi nilipataje? Nimepambana. Au unaona raha tu kukaa ndani huko? Kenge mmoja. Na nakwenda kununua kufuli naweka hapa.
Ngandila, vayo, vayo. Ngandila, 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 ngandila mwana wange. Ah, vayo, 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 vayo. Kijana, unapashwa urudi nyumbani. Urudi nyumbani, tatizo lako litaisha.
Lakini mganga, kuna ulazima wa mimi kurudi nyumbani?
Ndio, uende nyumbani kaombe msamaha wazazi wako, tatizo lako litaisha.
Au ndo waganga wa mjini?
Nimekwambia ondoka.
Maisha yangu yamekuwa ya taabu. Maisha yangu yamekuwa na mahangaiko mengi sana. Nimewakumbuka sana wazazi wangu, kwani ninyi ndiyo mlinifanya nikaweza kupata kazi nzuri mjini, lakini nikawasahau wazazi wangu. Leo nimepakumbuka kurudi nyumbani. Najua wazazi wangu mtakuwa na kinyongo na mimi. Naombeni mnipokee. Sasa narudi nyumbani niweze kuonana na wazazi wangu na niweze kuomba msamaha. Mahangaiko katika maisha yangu yamekuwa ni makubwa sana. Dada yangu kipenzi, nimekukumbuka, nimekumisi sana. Ni muda mrefu sasa nimeondoka kutoka kijijini na hatimaye leo narudi. Yapata sasa ni miaka 7. Sijui mnanifikiria nini wazazi wangu, kwani niliwakosea sana. Lakini mimi ni mtoto wenu, naombeni muweze kunipokea. Hakika pamebadilika sana katika kijiji chetu, na hatimaye watu sasa wameanza kujenga nyumba nzuri.
Karibu. Sisi pia tunamshukuru Mungu.
Nisamehe sana dada. Najua ni muda mrefu sana sijafika nyumbani.
Tena nimekumisi pia mdogo wangu.
Unajua nimemiss sana kuwaona wazazi wetu, especially mama yangu. Nimewamisi sana. Naomba unipeleke, na kama bado yupo ndani, naomba mwite.
Usijali kuhusu mama, utamuona, ila sio leo, maana sasa hivi wamehamia mbali sana. Hapa mji wameniachia mimi peke yangu. Kwa hiyo kinachotakiwa ukae upumzike, kesho ndo nitakupeleka, sio leo, maana ni hatua, sio hapa.
Ni kwa nini walihamia mbali?
Ni historia ndefu, ila utawaona, usijali. Utawaona tu kesho.
Sawa.
Sawa. Twende tufike ndani. Sio vipi? Hapa ndipo alipopumzika mama yetu. Mama aliugua sana na tulijitahidi kadri ya uwezo wetu, lakini hatukuweza kufanikisha chochote. Baba naye alijitahidi kadri ya uwezo wake, alifikia hatua mpaka kwenda kuiba. Raia wenye hasira kali walimpiga mpaka kumuua. Na hili ndilo kaburi la baba. Ulikosea sana mdogo wangu. Jua wazazi walipata shida kukusomesha wewe. Kidogo walichokuwa wanakipata walikuwa hapo tayari kukutimizia wewe ndoto zako. Lakini cha kushangaza, na kupigia simu unachonijibu hakikuniridhisha kabisa.
Nisikilize.
Wewe ndio uko naye karibu na ni mama yako huyo. Mimi simjui, sawa?
Mama alipokuwa anakata roho aliongea maneno ya uchungu sana kuhusu wewe.
Kakako yupo kwa mjini. Yupo mjini mwanangu.
Ndiyo.
Anajali mimi chochote mwanangu.
Pole mama, utapona. Huyo achana naye tu, utapona.
Maisha yake atapata tabu sana. Atapata sana.
Usiseme hivyo, utampa laana mtoto yule, muache tu
Atapata shida. Atapata tabu sana maishani. Maishani mwake yote. Atakuwa na maisha mazuri mwanangu. Atakuwa na maisha mazuri mwanangu.
mama. Usipole. Pole mama, pole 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 mama, pole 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 mama, mama pole mama, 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 mama. Sidhani kama mama anaweza kukusamehe kwa alipo.
Nimeshaharibu maisha yangu kwa mikono yangu mimi mwenyewe. Sidhani kama nitakuja kufanikiwa tena katika maisha yangu. Mafanikio yangu alikuwa nayo mama yangu, lakini usilolijua ni sawa na usiku wa kiza. Hatimaye nimetumbukia katika shimo zito na siwezi kutoka. Dada yangu, siwezi kuja kufanikiwa tena katika maisha yangu. Nimeharibu maisha yangu.
Sikiza nikwambie mdogo wangu, ukimaliza kulia utanikuta nyumbani.
Sura yangu nitaiweka wapi? Kwani kila ubaya nimeufanya mimi. Nimefanya kila baya katika maisha yangu. Mama, naomba mnisamehe wazazi wangu. Naomba mnisamehe wazazi wangu. Sidhani kama nitaiona tena siku hii ya leo. Naombeni mnisamehe. Naombeni mnisamehe. Najua naenda kupitia maisha magumu sana. Siwezi kufanikiwa kamwe. Kamwe.